Kuwachocha. Malindi wanataka kurejeshewa fidia yao ya shamba baada ya kufurushwa kutoka kwa ardhi ili kuipa nafasi upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi. Ardhi iliyotwaliwa na mamlaka ya kusimamia uwanja wa ndege kufuatia kesi iliyowasilishwa katika koti ya ardhi na mazingira. Malindi, wakazi wamewasilisha kesi ya kupinga mkataba wowote unaohusisha mali ya KAA hadi pale ambapo watakapopata fidia yao. Kupitia wakili wao Vincent Mogaka, wamesema kuwa ujio wa Adani ni tishio kubwa kwao.
Who is the owner of KAA? And is the owner of Jomo Kenyatta International Airport the owner of Malindi International Airport? The answer is yes, is the respondent. If there is a takeover of KAA, it means Malindi management will adversely be affected. Your Honor, the respondent has also not demonstrated that there is any process ongoing to compensate my clients. There is no evidence in his response. So we submit that we are a very good candidate to have prayers 5, 6, 4, 5, and 6.
Some proceedings coming up in before the Land Acquisition Tribunal.
Yes, I mentioned to confirm compliance, which I believe
On which date is that?
11th of November, December, sorry, 11th of December.
11th of December? All right. So I'll give you a ruling date for 3rd of December, Tuesday.
Tukitoka maeneo hayo kwingine.